Ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: Argentina ndio mabingwa wa kombe la dunia mwaka 2022. Tunamulika kwa kina jinsi timu za Afrika zilivyojikakamua kwenye michuano hiyo. Baadaye, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa achaguliwa tena kuongoza chama tawala cha ANC. Kisha tunaangazia uchimbaji wa madini endelevu barani Afrika. Mubashara kutoka Nairobi, Kenya, usibanduke. Ni matumaini yangu kuwa umzima wa hali mahali popote unapotutegea. Hiki ni kipindi cha biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Jina langu mie ni Hamida Abubakar. Baada ya siku 28 na mechi 64 ya michuano ya kombe la dunia nchini Qatar, timu ya Argentina ndio walioibuka mabingwa baada ya kuifunga Ufaransa katika mchezo wa fainali hapo jana na kupata ushindi katika mikwaju ya penalti baada ya dakika 120 kumalizika kufuatia sare ya magoli 3-3. Argentina wanakuwa mabingwa wa mara ya tatu katika historia yao. Kwa upande wa Afrika, Morocco imemaliza katika nafasi ya 4. Imeweka historia kwa kuwa timu ya kwanza kutoka Afrika kucheza nusu fainali ya kombe la dunia. Walipoteza mchezo wao dhidi ya Croatia siku ya Jumamosi. Salim Kikeke ana tathmini zaidi pamoja na nafasi ya Afrika katika michuano ijayo.
Ilikuwa ni michuano yenye panda shuka nje na ndani ya uwanja, wakati mwingine ukihisi ni kama filamu vile kutoka Hollywood. Safari ilianza takriban muongo mmoja uliopita.
The 2022 FIFA World Cup is Qatar.
Kwa miaka 12 iliyopita, Doha imekuwa ikijitetea dhidi ya utata wa kuwa wenyeji
Metro, metro, this way.
na tuhuma za ukiukaji wa haki za binadamu hasa kwa wahamiaji.
If just one.
Iwapo mfanyikazi mmoja tu anafariki, ni tatizo kubwa kwetu, iwe ni mmoja ama 1,000.
Or 1,000.
Lakini tathmini kwa ujumla ni hii.
Everyone who has contributed.
Kila mmoja ambaye amechangia katika kufanikisha shindano hili kuwa bora zaidi.
Ever.
Na Afrika ikajizatiti na kuandika historia. Kwa mara ya kwanza mataifa yote ya Afrika yalikuwa na makocha wazawa. Na kamera pamoja na taa zilipowashwa, mapambano uwanjani yalipamba moto. Angalau kila timu kutoka Afrika ilishinda mchezo mmoja na mechi nyingine dhidi ya wababe wa soka duniani kama vile Brazil, Ufaransa, Spain na Ureno. Lakini ushindi mkubwa ulikuwa ni Morocco kuwa timu ya kwanza kutoka Afrika kucheza nusu fainali.
Tunajivunia sana timu yetu.
Juhudi ambazo zilistahili tuzo kubwa.
Ningependa kupongeza Morocco na pia zile timu zingine za Afrika. Senegal ilifuzu na kufikia mkondo wa muondoano, jambo ambalo walishindwa kufikia mwaka 2018, na walicheza na timu ya England ambayo ilikuwa imara, na pia Cameroon, Ghana na Tunisia zilicheza vizuri sana. Walipambana hadi dakika ya mwisho ili kufuzu. Hii inaonyesha ubora wa mchezo wa soka Afrika na nina furaha sana.
I am very happy.
Michuano ya kwanza kabisa kuchezwa katika jangwa la Uarabuni imeleta chachu na matumaini kwa mashabiki wa Afrika hapa.
Kitu ambacho Morocco wamefanya ni kufungua njia kwa Afrika nzima, na sasa kila mtu atakuwa na imani.
Afrika waekeze kwa michezo, kwa sababu inaonekana kwamba Afrika iko na talanta na ina uwezo wa kufanya vyema katika michezo.
Nina imani sana kuhusu michuano inayokuja itakayokuwa Marekani, Canada na Mexico. Nadhani timu za Afrika zitatamba zaidi na hata kucheza finali.
Michuano ijayo, timu itakayoshinda ni ya Afrika.
Ni mwisho wa kombe la dunia ambalo lilileta mgawanyiko wa maoni tangu mwanzo. Lakini sasa dunia inapoanza kuangazia michuano ya 2026, timu za Afrika bila shaka zitalenga kuendeleza kasi iliyokuwa nayo katika michuano hii. Salim Kikeke, BBC, Doha.
Kwa sasa tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amechaguliwa tena kuwa kiongozi wa chama tawala cha African National Congress ANC katika kinyang'anyiro cha uongozi wa chama na kuwa rais wa 15 kuongoza chama hicho. Ramaphosa alinyakua nafasi ya kwanza kwa zaidi ya kura 2400 akimshinda mpinzani wake waziri wa afya Zweli Mkhize aliyeshika nafasi ya pili kwa takriban kura 2000. Baadhi ya raia wa Tunisia walipiga kura siku ya Jumamosi katika uchaguzi wa ubunge. Kutoshiriki kwa vyama vikuu vya upinzani katika kura hizo kulimaanisha kuwa chini ya 9% ya wapiga kura ndio walioshiriki katika zoezi hilo. Kwa sasa upinzani umetoa wito wa maandamano makubwa. Mahakama Kuu mjini London inatarajiwa kutoa uamuzi wake kuhusu uhalali wa mpango wa Uingereza kutuma baadhi ya waomba hifadhi nchini Rwanda. Serikali ya Uingereza inasema inajaribu kuwakataza baadhi ya watu ambao hutumia njia hatari na zilizo kinyume na sheria kuingia nchini humo. Hata hivyo, mashirika yasiyo ya kiserikali na wanaotafuta hifadhi wamepinga sera hiyo mahakamani wakisema kuwa Rwanda si nchi salama. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC, tutakayoangazia hivi punde umuhimu wa madini katika bara la Afrika. Naam, karibu tena. Afrika ina rasilimali nyingi huku madini yake yakiwa 30% ya madini yote yanayopatikana duniani. Hii ni kwa mujibu wa Benki ya Dunia. Bara hili lina zaidi ya madini 60 tofauti na muhimu ikiwemo dhahabu, shaba, kobalti, almasi na kadhalika. Aidha, sekta ya madini huchangia zaidi ya 20% ya shughuli za uchumi barani Afrika. Lakini licha uwezo mkubwa wa kukuza uchumi na kuondoa umaskini, sekta hii pia inaweza kuwa na athari kubwa kwa mazingira na maisha ya jamii. Mara nyingi jamii zinazoishi karibu na maeneo ya kuchimba madini hazifaidiki na nafasi za ajira pamoja na kuboreshwa kwa miundombinu. Kutokana na hili, wito umetolewa kwa serikali za Afrika kuhakikisha kwamba uchimbaji wa madini ni endelevu, kwa maana kwamba shughuli za uchimbaji zitiliwe maanani sio kupata faida tu, bali pia mahitaji ya jamii pamoja na ubora wa mazingira. Mwenzangu Peter Mwangangi alizungumza na Mwanaharusi Hamis ambaye ni meneja wa mipango ya jamii katika kampuni ya uchimbaji madini ya Base Titanium, ambaye alieleza kwa kina uchimbaji endelevu wa madini.
Uchimbaji endelevu wa madini unahusisha kushirikiana na kuhusisha jamii katika zile shughuli zote ambazo twafanya, kwa sababu tumeona uchimbaji wa madini sio lazima ulete athari peke yake, isipokuwa pia kuna mafao ambayo yanatokana na hizi uchimbaji wa madini, haswa tukishughulisha jamii. Na kushughulisha jamii ni kuanzisha kama miradi ambayo itaweza kusaidia jamii, kushirikisha jamii, miradi kama afya, miradi kama ya ukulima, miradi kama ya kuhakikisha livelihood zao zinawekewa maanani, miradi ya utunzaji wa mazingira na pia uajiri kwa jamii, kwa sababu jamii ikishaajiriwa katika mgodi kama huu inaweza kuleta mapato endelevu katika zile familia. Alafu pia na kuhakikisha pia tuna ununuzi wa zile bidhaa ambazo zinatumika katika hizi sehemu za katika hii migodi, iweze zile ambazo zinaweza zikapatikana katika hii sehemu yetu ama katika jamii ile, basi ziweze kupatikana pale pale, ziweze kununuliwa pale pale, ili ziweze kusaidia kuleta manufaa ama mafao kwa jamii ile ambayo iko pale iweze kufaidika zaidi. Kwa hivyo hapo ndo tutakuwa tuendelee, kuna ile uendelevu, maana hata baada ya kampuni kutoka watu watakuwa wanaendelea na zile biashara zao ambazo zitakuwa zimeanzishwa hususan na ile kampuni.
Mwanaharusi, shughuli zenu huko Kwale katika pwani ya Kenya zinakaribia kukamilika mnamo mwaka 2024. Je, ni nini kitakachotokea baada ya nyinyi kupata madini na kampuni kuondoka?
Kitakachotokea ni kwamba mashamba, vifaa na vitu vyote vile ambavyo viko katika hii sehemu vitarudishwa kwa serikali, kwa sababu ule ndo ulikuwa ni mkataba, yale ndo ulikuwa ni makubaliano yafanyike. Kwa hivyo kama ni ardhi itarudi kwa serikali kuu ama serikali ya kaunti, na hivi vifaa vyote via kulingana na mkataba vitarudishwa kule. Sasa wao ndo wataangalia ni jinsi gani wataweza kutekeleza ile mambo mengine ambayo watakuwa wameyapanga wao na katika hii ardhi ama katika hii sehemu ambayo itakuwa imechimbwa kwa wakati huo.
Na hali ya ardhi yenyewe itakuwaje? Manake naamini kwamba kuna sehemu ambazo tayari zimechimbwa.
Sisi kama Base Titanium tunaendelea kuweza kurekebisha zile sehemu ambazo tumechimba, kwa sababu tukichimba huwa panabaki shimo, kwa hivyo tunarudisha ule mchanga, tunapanda nyasi, tunapanda miti. Ifikiapo mwaka 2024 nafikiri tutakuwa tumepata hii sehemu ikiwa ni nzuri na ya kuweza kuendeleza katika ile miradi yote ambayo serikali itakuwa iko tayari kuiendeleza katika hii sehemu.
Naam, tukiachana na hayo tuyamulike mengine, ambapo katika mafanikio ya kihistoria madaktari katika hospitali ya Great Ormond Street jijini London hivi karibuni wamefaulu kumtibu msichana mwenye umri wa miaka 13 mwenye saratani ya damu kwa kutumia aina ya matibabu ya seli. Tiba ya kimapinduzi ambayo inajulikana kama base editing inahusisha kufanya mabadiliko ya vinasaba kwa seli za watu wanaojitolea ambazo ziliwezesha kushambulia saratani yake. Tizama.
Alisa amerejea nyumbani baada ya kupata tiba ya saratani. Matibabu mengine yote ya saratani ya damu hayakufaulu.
Can you breathe in and breathe out? Thank you. That's a good one.
Mwezi wa 5 alipokea matibabu ya kwanza.
I know that I've helped
Najua nimewasaidia watoto wengine pia, kwa maana watoto wengine wanaweza kupata tiba kwa sababu ya utafiti ambao mimi nimeshiriki.
Mfumo wa kinga wa Alisa haikumsaidia kuondoa saratani yake. Kwa hivyo alipewa seli za waliojitolea ambazo zilikuwa zimebadilishwa kwa kutumia mbinu mpya inayolenga chanzo cha tatizo. Kwenye maabara, mabadiliko matatu yalifanyika kwenye mzizi wa vinasaba, kisha zikapewa uwezo wa kupambana na saratani. Matibabu ya kina ni sehemu ya uvumbuzi wa kijeni ambao unabadilisha uelewa wa mwili wa binadamu. Ni mbinu sahihi yenye uwezo mkubwa wa kutibu magonjwa mbalimbali, hasa matatizo ya damu. Watoto 10 walio na saratani ya damu ya seli T watapata matibabu kama sehemu ya majaribio.
Kuna ubunifu wa hali ya juu unaoendelea katika suala la jinsi tunavyoweza kutumia zana hizi mpya kuendesha na kubadilisha vinasaba, na matarajio yetu ni kupata tiba.
Alisa bado anaendelea kupokea dawa ili kupambana na maambukizi. Ataendelea kuhudhuria hospitalini kwa uangalizi zaidi. Kwa sasa saratani haionekani kwenye damu yake.
To have had this extra year, even to
Kupata fursa ya kuwa naye mwaka huu, hata kwa miezi hii mitatu iliyopita, kwa kweli tayari hii ni zawadi kubwa.
Kila moja ya shanga hizi zinawakilisha hatua za matibabu ambazo Alisa amepitia, utaratibu ambao hatamani kuurudia kabisa.
Mwisho wa Mitikasi leo kutoka BBC. Iwapo hujapata kuona taarifa zetu leo na wiki nzima, tembelea mtandao wa YouTube BBC Swahili. Wasiliana nami kupitia mtandao wa Twitter @HamidaAbubakar7. Hadi wakati mwingine, Maulana atakaporidhia kujalie wewe na nijalie na mie, tukutane tena. Kwa heri.